Bwana, you already know kwamba 92.9 AFM Radio na A Digital Jumamosi hii ya tarehe 6 mwezi Julai tuna kazi nayo Msalato, au vipi? Msalato tuna kazi nayo pale tunakula nyama, huku vitu vingine pia vitaendelea pale, tutachoma nyama, mziki, burudani na vitu vingi sana, ambapo AFM Radio tutakita kambi katika mnada wa Msalato. Tumeshafika hapa na hapa tunaye mwenyeji wetu Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Msalato, Mheshimiwa Bukuku. Heshima yako mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru.
Pole na hongera na majukumu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Nsubi Bukuku, ndio diwani wa kata ya Msalato. Nikisema kata ya Msalato nina maana ni mojawapo ya kata zilizopo Dodoma mjini, ni kilomita 10 kutoka katikati ya mji wa Dodoma, njia inayoelekea Arusha. Kwanza kabisa niwakaribisheni sana watu wa AFM Digital, Radio AFM, AFM, karibuni sana Msalato. Msalato kama mnavyojua, Msalato ndo kwenye mnada wa Msalato. Karibuni sana, ambao unafanyika kila Jumamosi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni, wengine wanafika mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo nawakaribisheni sana sana Msalato.
Nataka tukumbushe kidogo historia ya mnada huu wa Msalato unakuwa maarufu. Mtu akija Dodoma akiambiwa Msalato wa nyama, akiambiwa mnada wa nyama ni Msalato.
Kwanza kwa asili watu wa Msalato walikuwa ni wafugaji na wachoma nyama. Sasa Msalato mara ya kwanza mnada ukuwepo, mnada ulikuwa maili 2. Baada ya kuhamishwa maili 2 kupelekwa sehemu nyingine, watu wa Msalato tukaanzisha kama gulio dogo dogo hivyo, lakini baada ya muda mfupi mnada ukaendelea kutanuka. Sasa hivi umekuwa ni mnada mkubwa na kila Jumamosi upo unafanya kazi. Tuna machinjio ndogo hapa hapa, tuna mnada wa vitu mbalimbali, kuna mnada wa ng'ombe, kuna mnada wa nguo, kuna mnada wa vitu vingi tu hapa, na ni mkubwa, kila Jumamosi upo.
Okay. Sawa, tuzungumze sasa hapa kuhusiana na Msalato kwa ujumla baada ya kutubrief hicho kidogo historia ya huu mnada wa Msalato. Msalato ni miongoni mwa kata ambazo zimetembelewa na miradi mikubwa sana. Airport ipo hapa, makao makuu ya jeshi la magereza liko hapa, jeshi lenyewe pia makao makuu hapa. Hii miradi mikubwa ambayo mmebahatika kunufaika nao wana Msalato inanufaishaje wananchi moja moja? Nyinyi kama viongozi mnahakikisha vipi kwamba hii miradi inanufaisha mwananchi mmoja mmoja?
Asante. Hasa nizungumzie uwanja wa ndege ambako ndio mradi mkubwa na mradi wa kimkakati. Kwanza kabla ya kuzungumzia mradi, sina budi kumshukuru mwenyekiti wa taifa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa ambao kwanza umesaidia sana watu wa Msalato, rika zote, vijana wakubwa kwa watoto. Mradi huu umesababishia vijana wetu kupata ajira na watu wazima kupata ajira, na hata hivyo umechangamsha Msalato. Uwanja umechangamsha Msalato kwa sababu baada ya kuja uwanja watu wameongezeka, na baada ya watu kuongezeka watu wanapangisha, baa zimefunguliwa, mnada umechangamka na pesa inazunguka vizuri hapa Msalato.
Okay, so tumewaambia wananchi namna ambavyo tumewasanua kuhusiana na hizo fursa ambazo zinapatikana.
Ndio, na wananchi wanajua, na tuliwaambia wakati wameanzisha mradi umeanza, watu wanachukua barua kwa mtendaji. Vijana hatuangalii umri sasa, kwa sababu kule hakuhitaji vijana peke yake, unahitaji rika zote, kuna kazi za kila aina kasoro watoto. Kwa hiyo wanachukua barua kwa mtendaji kutambulishwa kwamba sisi ni watu tuliotoka Msalato. Kwa hiyo ukitoka Msalato ukifika pale unapewa kipaumbele cha kupata kazi, iwe kazi ya ulinzi, iwe kazi za kibarua, iwe kazi za kitaalamu, inategemea na mahitaji ya uwanja wa ndege.
Nataka kufahamu hapa Mheshimiwa Diwani, sasa hivi tunaelekea 2025 ambapo ndo uchaguzi mkuu wa nyinyi waheshimiwa diwani. Kwanza kwa kipindi hichi ambacho umeongoza Msalato kama mheshimiwa diwani, tumetekeleza kwa asilimia ngapi ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Of course mimi nafikiri katika ahadi tulizoziahidi tumekwenda mpaka 85%. Mungu akijalia mpaka mwaka kesho tutamaliza asilimia zote 100 ambazo tumeahidi, kwa sababu tuliahidi kutengeneza shule moja, sasa tumetengeneza shule mbili, ni Msalato na Chikole Primary School.
Ambazo ni
Na tumejitahidi, naendelea kumshukuru mama, tumejitahidi kuweka madarasa, kuongeza mabweni katika shule ya wasichana Msalato. Tumejitahidi kupata eneo ambapo tulikuwa tunapata shida sehemu ya maziko, tumepata takriban eka 100 kwa ajili ya shughuli za serikali. Vile vile tumeanzisha kituo chetu cha afya ambayo sasa hivi tumefika kwenye kupiga lenta.
Piga lenta, sasa tunaenda kuwezeka, na hivi ninavyokuambia tayari tumeshanunua mabati. Siku yote tunaanza kufanya ile shughuli mpaka kufikia 2025 nina uhakika watu watakuwa wanatibiwa katika dispensari yetu.
Okay. So unatuambia hapa kwamba ilani ya chama imetekelezwa kwa 80%.
Ilani ya chama imetekelezwa kwa kiwango kikubwa mno, sio 80 peke yake, inaweza ikapita kwa sababu hatupigi mahesabu hapa na pale, lakini tumetekeleza kwa asilimia kubwa mno sana.
Kwa asilimia kubwa mno. Sawa, tunaelekea sasa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani kama ambavyo nilikwisha kusema. Ni nini labda wito wako sasa kwa wananchi wa Msalato?
Wananchi wangu wa wito Msalato wakichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinachotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa hivi wakuu wa mitaa wanafikia karibuni kwenye uchaguzi, na kazi waliofanya ni kubwa, ni karibu asilimia, nasema kwa wakuu wa mtaa wamefikisha karibu asilimia 90 au mpaka 100 na karibia, kwa sababu tukiangalia mtaa wa Senje tayari tulikuwa na tatizo la ofisi ya mtaa. Ofisi ya mtaa imetengenezwa hivi ninavyokuambia, mtaa wa Msalato tayari na wenyewe wananyanyua ofisi ya mtaa na ndio yenye hospitali hiyo. Kwa hiyo hospitali inanyanyuka pale, inatengenezwa hiyo, na ninavyokuambia kwa muda huu hiyo shule tulikuwa tumeanzisha shule mpya ambayo tulikuwa na tatizo kidogo la maji, wanalalamika, lakini shule zote mbili tayari tumeshaweka visima vya maji. Kwa kuna kisima cha maji Msalato, kuna kisima cha maji Chikole na kuna kisima cha maji Msalato shule ya sekondari ya wasichana. Kwa hiyo hiyo ni kitu naona tumemaliza kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu unapozungumzia masomo bila maji, hasa shule za bweni ni matatizo kidogo.
Okay.
Sasa hata shule za day zina maji zote mbili, tena maji ya uhakika. Nikizungumzia maji ya kisima ina maana ya uhakika. Ndio.
Ule mgogoro wa ardhi kati ya magereza na wananchi ushaisha ule?
Ule sio rahisi watu kuisha moyoni. Kiserikali ukiangalia bado wanapata shida kidogo, wanadai na watu hawajapata uelewa mzuri, na bado inafutika futika, lakini tunaangalia. Tumeshaongea na mbunge wetu na mbunge wetu amesema atashughulikia, ambaye ni Waziri Anthony Mavunde. Alijitahidi sana sana kutusaidia katika kumaliza mgogoro, na ndio unaona tumefanikiwa angalau hata kidogo tumepata eka 100 kwa ajili ya shughuli za kijamii hapa Msalato. Hayo mengine yanayofuata wanasema tutaangalia watakapo.
Kati ya eka ngapi ambazo zinadaiwa na wananchi?
Hatuwezi kusema kwamba anadai kwa sababu wananchi ni wananchi wetu na magereza ni wananchi wetu vile vile.
Ni ya wananchi wetu.
Kwa hiyo hatuwezi kusema nani anamdai mwenzake, kila mtu anaiona ni haki yake. Hapo tunachokitaka sisi ni ufafanuzi, hii ardhi ni ya wananchi au ni ardhi ya magereza. Basi tukishapata hilo jibu hamna tatizo.
Okay. Sawa, mimi nataka umalize hapa kwa kuwakaribisha wana Dodoma siku ya tarehe 6 ambapo tutakuwa AFM Radio na ADG, tutakuwa katika viwanja vya Mnadani hapa Msalato. Uwakaribishe wana Dodoma, lakini pia licha ya hii tarehe 6 kwa ujumla tu wakaribishe wana Dodoma na ambao wako nje ya Dodoma waje Msalato, na kuna fursa gani huku waambie.
Sasa mimi kwanza ningetaka hapo niongezee vizuri, hiyo ni mojawapo ya faida ya mnada wa Msalato kukua. Na ukiona AFM imekuja kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo, kwa sababu kwa taarifa niliyoipata kwamba hii redio itakapokuja itatengeneza tamasha, na hii tamasha itatengenezwa, kutakuwa na bahati nasibu ambayo ni maokoto wanaita wenyewe. Sasa ninawakaribisha watu wote wa Dodoma, kwa sababu hizi ni fursa. Ukisikia fursa ya bahati nasibu unaweza ukatoka milionea, kwa sababu hatujui kiwango utakachotoka mshindi wa kwanza pale. Kwa hiyo nawakaribisha watu wa Msalato wote waje kwa wingi, Dodoma nzima waje kwa wingi, na ninajua hii kitu inaangaliwa dunia nzima. Mtu yote anayekuja Dodoma asipange kukosa siku ya Jumamosi ambayo itakuwa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, AFM watakuwa Msalato. Tunawakaribisheni sana. Kuna wine za Dodoma zipo hapa, kuna nyama nzuri za ng'ombe zipo hapa, kuna nyama za kuku zipo hapa za kuchoma, kuna mbuzi wazuri sana, kila kitu utapata hapa. Ukitaka mbuzi fresh utapata, ukitaka nyama fresh utapata. Ni nyama inachinjwa hapo, unaichukua hapo hapo. Karibuni sana Msalato, tunawapenda sana wana AFM na wakazi wote wa Dodoma na Tanzania nzima. Karibu sana Dodoma.
Bwana huyo ni Mheshimiwa Bukuku, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Msalato. Tumezungumza naye mengi, lakini kubwa ametukaribisha wana Dodoma wote kwa pamoja tujumuike siku ya tarehe 6 ambayo itakuwa ni Jumamosi hii mnadani. Tutachoma nyama, tutaenjoy burudani. You already know AFM Radio tukiwa sehemu hatuboi, eh? So don't usipange kukosa kwa sababu itakuwa ni noma kabisa. Mimi naitwa 14, nyuma ya kamera ni Mea Mswahili. Tulia hapo hapo tukwambie kuhusiana na Msalato.